Shirika la misaada la OXFAM limesema hii leo kuwa utafiti wake unaonyesha kuwa asilimia 82 ya kipato kilichokusanywa mwaka jana ili kwenda kwa matajiri ambao ni asilimia 1 tu ya idadi ya watu duniani, wakati hakukuwa na ongezeko lolote la kipato kwa jamii ya watu maskini ambao ni nusu ya idadi ya watu wote duniani. Zaidi kuhusiana na ripoti hiyo anakuarifuni Isaac Gamba.
Shirika hilo la misaada la OXFAM limeamua kuonyesha tofauti ya kipato iliyopo kati ya maskini na matajiri, ikiwa ni kabla ya kuanza kwa kongamano la kimataifa la masuala ya uchumi linalofanyika mjini Davos, Uswisi. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika hilo inaonyesha katika kipindi cha kuanzia mwaka 2010 mabilionea wakiongezeka kwa haraka zaidi, huku kada ya wafanyakazi wa kawaida wakizidi kuwa maskini. OXFAM imetumia matokeo ya utafiti wake kuonyesha picha halisi ya hali ya uchumi duniani, ambapo jamii ya watu matajiri inazidi kukua kiuchumi mnamo wakati mamilioni ya watu wakiendelea kupambana na hali ya umaskini kutokana na kulipwa ujira mdogo. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa OXFAM Winnie Byanyima ametahadharisha katika taarifa yake kuwa ongezeko la mabilionea duniani si ishara ya kukua kwa uchumi duniani, bali ni dalili inayoonyesha kuanguka kwa uchumi. Akifanua zaidi, amesema
OXFAM's inequality report this year.
Ripoti ya OXFAM kuhusiana na tofauti ya kipato miongoni mwa jamii imebainisha jinsi matajiri wanavyozidi kunufaika kiuchumi kuliko mamilioni ya watu wanaofanya kazi kubwa ya kuzalisha, huku matajiri wakizidi kujiongezea utajiri na mamilioni ambao ni masikini wakizidi kuwa masikini kutokana na ujira mdogo.
Are trapped in poverty wages.
OXFAM imebainisha pia kuhusiana na hali ya kipato kwa jamii ya wanawake wafanyakazi ambao kwa mujibu wa utafiti huo wanaendelea kupata kipato kidogo kuliko wanaume, na kuongeza kuwa mara nyingi wanawake wamekuwa wakifanya kazi ambazo mshahara wake ni mdogo, huku shirika hilo likisema mabilionea 9 kati ya 10 ni wanaume. Ripoti hiyo iliyopewa kichwa cha habari kisemacho "Zawadi ya kazi na sio utajiri" ilitumia takwimu zilizopo zinazohusu mapato wanayopata watendaji wakuu pamoja na wenye hisa katika taasisi na mashirika mbalimbali kulinganisha na mapato ya wafanyakazi wa kawaida. OXFAM katika ripoti yake imetolea mfano wa kipato ambacho baadhi ya watendaji wakuu wa makampuni wanakusanya kwa siku 4 ndicho ambacho wafanyakazi katika sekta ya kiwanda cha kutengeneza nguo nchini Bangladesh anapata katika kipindi chote cha maisha yake. Ili kukabiliana na tofauti kubwa ya kipato kati ya kundi la jamii ya watu maskini na wale walio matajiri, shirika la OXFAM limetoa mwito wa serikali kufuatilia kwa makini vipato wanavyopata watendaji wakuu pamoja na wenye hisa katika mashirika mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kudhibiti ukwepaji wa kodi kama ilivyoelezewa katika machapisho ya hivi karibuni ya Panama Papers na Paradise Papers. Aidha, imesema kuna haja ya kuongeza bajeti katika sekta ya afya na elimu.